بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Qalat taifatun min alulama, wamesema kundi moja kutokamana na maulama. Wa sawaun kana hadha almuskiru jamidan, na sawasawa hichi ambacho chenye kulewesha kiwe ni kitu kigumu, yani kama mfano wa mkate hivi, yani ni kitu ambacho ni kigumu, kiwe kama mfano wa hivyo, au maian, au sawasawa ni kitu cha maji lakini kinalewesha. Wa sawaun kana matuuman au mashruban, na sawa kiwe ni chakula kinaliwa au mfano wa kinywaji tu kinanywiwa. Wa sawaun kana min habbin au tamrin au labani, na sawasawa hicho kilevi kiwe kitatokamana na tembe. Punje mnazijua sio eh? Tunapozungumzia punje tunajua maana ya punje. Punje ni Kiswahili wapenzi katika imani, lakini kwa lugha nyepesi watu nasema ni tembe. Tembe zile ni kama mfano tembe za mahindi, za mtama, za mchele, zile kwa Kiswahili zinaitwa punje. Sheikh, tuelewana vizuri? Sasa hata kama ule ulevi umetengenezwa kutokamana na vitu kama hivyo, si leo kuna ulevi unatengenezwa kutokamana na wisho wa mahindi, ama sivyo? Kuna jina ambalo kwamba wenyewe wanaita busa, kitu kama hivyo. Tuelewana vizuri eh? Wale wanywaji wa pombe, usiniulize nimelijulia wapi hilo jina, lakini kuna watu wanakunywa ile pombe iliyotengenezwa na wishwa ambao unatokamana na mahindi. Kwa hiyo sawa, hiyo imetengenezwa kutokamana na punje ya hindi au tende au imetengenezwa na maziwa. Sheikh, Allahu a'lam, yale maziwa yanawekwa katika mazingira gani mpaka yanakuwa pombe, au ghairi dhalika, au mengineo yasiyokuwa hayo. Wa adkhalu fi dhalika, maulama hao wakaingiza katika jambo hilo la ulevi alhashishata, bangi. Tuelewana vizuri eh? Bangi, alhashisha ni bangi, allati tu'malu min waraqil kunnabi, bangi ambayo inatengenezwa kutokamana na majani ya bangi. Kila mmoja anafahamu nafikiri mti wa bangi, ambaye mwenye kuujua akiuona tu hata kwenye nyumba, akishauangalia tu atauliza huu mti wa bangi nani ameupanda? Majani yake huwa ni marefu marefu, sio eh? Huwa ni mti wa bangi. Bangi pia imeingizwa katika kilevi. Kwa sababu gani? Mtu yoyote mwenye kuvuta bangi huwa akili yake ipo? Akili yake hakuna. Tusidanganyane wapenzi katika imani. Yule ambaye mwenye kuvuta bangi akili yake hakuna, bali kuna baadhi ya watu wanakuambia kabisa, Sheikh, mimi bila ya kuvuta bangi siwezi kufanya kitu fulani. Ili niweze kukifanya kile kitu lazima nikavute bangi. Kwa nini? Kwa sababu ile akili yake na haya iweze kuondoka, ili awe na ujasiri wa kulifanya lile jambo. Sasa bangi si ulevi, bangi inakuwa ni ulevi. Mbali na bangi, kuna tembe ambazo watu sasa hivi wanazitumia za wenda wazimu wale. Kuna zile tembe zile ambazo kwamba zinatumika kwa wale watu ambao wanatakiwa watulizwe akili zao wanapopelekwa kule, sijui kama ni Mathare kule Mombasa, huwa kuna Potrizi kule. Tuelewana vizuri eh? Mtu anapokuwa wavurugu vurugu, amefungwa mijikamba, akishapelekwa kule huwa ile mijitembe huwa ndo anafanya nini? Anaitumia. Sasa kuna watu ambao ni wazima wa akili zao, lakini ulevi wao wanazimeza zile tembe, na wanapomeza zile tembe mara kwa mara huwa wanageuka kama mazuzu. Ukiwaangalia wako namna hii. Huu ni ulevi, wapenzi katika imani. Masala kama haya ni haramu.
Walqunabu lhindiyu, anasema na kuna majani ya bangi ambayo kwamba yatoka sehemu ya India. Nauun min alqunabi, ni sampuli miongoni mwa majani ya bangi. Yustakhraju minhu almukhaddiru addaru almaruf, anasema ya kwamba majani yale ya bangi yanotoka sehemu za India yanatengenezwa miadarati ambayo yenye madhara makubwa sana, ambayo ni maarufu bilhashishati walhashishi, ambayo yanaitwa kwa jina hilo, ambayo ni bangi. Sijui kama tuelewana Kiswahili hapo. Sasa usije ukaniuliza shekhe, tambuu ni halali au ni haramu? Kisa nimetaja alhunudi, yani Wahindi. Mimi hapa nimetaja mti wa bangi ambao unatokea sehemu za wapi? India.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.